Oya, Dogo Aslay kama Mr. Blue. Oya, Dogo Aslay kama Mr. Blue. Baba, Dogo ana ngoma tamu. Dogo ana ngoma mzuri. Yaani ukizichukua ngoma za Dogo zile zote play pale. Sawa? Alafu chukua ngoma za Zuchu play pale. Au chukua ngoma za Lava Lava play pale. Au chukua ngoma za Dogo Aslay zile zote, chukua ngoma za Marioo weka pale. Anaondoka Dogo Aslay. Ndio maana Marioo mpaka kesho anakwambia namkubali Dogo Janja. Hata hao watu wazima hamna kama Aslay. Hata kimaisha anayoishi Aslay ni tofauti kabisa na wasanii uchwala ambao sasa hivi una single moja unaendesha vigari kimoja unapiga piga kelele mjini. Hawana maisha yote. Dogo kajipanga, kajitengeneza na biashara zake. Sawa? Amechukuliwa na Sony Music. You know what I'm saying, my friend? Hao wengine wote wapo kwenye mikono ya watu. Kama Mbosso bado yupo kwenye mikono ya watu, hawezi kufanya chochote pale. Unasoma?
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
E bwana, baada ya maneno mengi sana mashabiki, wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania kuendelea kuzungumza kwamba Dogo Aslay ameyumba ama amepotea kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, nikaona ili uchambuzi uende sawa, nikamtafuta hapa meneja Dingano anazungumziaje maneno ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwamba Dogo Aslay mzee wanaenda kusema kwa mama, mzee wanatamba huyo kwamba amepotea kwenye mziki. Sasa twende moja kwa moja hapo tupige story na meneja Dingano kwa mtazamo wake, ni kweli kwamba Dogo Aslay amepotea kwenye game ama ameyumba kwenye game ama ni aje? Twende moja kwa moja tukapige madini na meneja Dingano.
Mimi sidhani kama Aslay kapotea. Kama angepotea asingechukuliwa na Rockstar. Hata hao watu wazima hamna kama Aslay. Hata kimaisha anayoishi Aslay ni tofauti kabisa na wasanii uchwala ambao sasa hivi una single moja unaendesha vigari kimoja unapiga piga kelele mjini. Hawana maisha yote. Dogo kajipanga, kajitengeneza na biashara zake. Sawa? Amechukuliwa na Sony Music. You know what I'm saying, my friend? Anapiga pesa nyingi kwa wazungu kule. Maana yake wazungu wamechukua kazi zake zote wanaziuza kule. Maana yake zile kazi zake kumbe ni bomba kuliko hata tunavyozichukulia. Yeah. Dogo ana mjengo mkali. Ule mjengo wa wasanii uchwala hawana. Unaniambiaje Dogo Aslay kapotea kimuziki? Na watakao muombe samani ambao wanazungumza hivyo. Dogo Aslay ukimwangalia mpaka sasa hivi ananawiri kuliko hata wasanii wenu hapa. Ana magari makali tu, ana biashara mzuri. Wazungu wamemchukua na pigania South Africa, Ulaya. So wasanii wenu wa kidimbwi hawa, wewe huwezi kuniambia mimi Aslay kapotea, kwa kitu hakipo.
Inasemekana kwamba baada ya lile kundi kuvunjika, kundi la Yamoto Band, baada ya lile kundi kuvunjika na Dogo ndo upepo kama ukawa umepungua hivi.
Sio kweli. Kundi lilivunjika na Dogo akawa anapepea kama kawaida. Katoa magoma makali sana.
Kwa hiyo baada ya kundi kuvunjika maana yake Dogo hajayumba.
Mpaka sasa hivi hajayumba. Kuna watu wameyumba babu. Hivi katika watu walioyumba katika lile kundi Dogo Aslay kayumba. Katika watu walioyumba katika lile kundi Mbosso kayumba. Mwenye sauti kubwa sijui nani anamuita sijui naye kayumba. Dogo Aslay kajikamata, hayupo kwenye rebo jomba. Sawa. Hao wengine wote wapo kwenye mikono ya watu. Kama Mbosso bado yupo kwenye mikono ya watu, hawezi kufanya chochote pale. Unasoma? Kwa hiyo Dogo Aslay kwangu the best, na katika kundi la Yamoto Band hamna mwanamuziki mwenye pesa kama huyu ninakwambia hapa.
Kwenye lile kundi la Yamoto Band.
Hamna aliyejitafuta na akajipata kama Dogo Aslay. Dogo Aslay yuko vizuri, yuko safi na muziki wake unauzwa international. Sawa bwana. Ngoma zake zinauzwa kwenye platform ya Ulaya na zinachezwa. Na Dogo anapiga hela. Dogo Aslay leo hii aseme tu bana, nataka niende pale shamba la bibi na show yangu pale. Dogo Aslay. Uwanja unatapika ule. Sijui umeelewa? Nataka niende Mbeya, anachukua uwanja. Niende wapi Mwanza, anaondoka na kijiji.
Ni kweli kwamba Dogo Aslay alichemka kutumia nafasi ambayo alifanya kazi na Harmonize kupitia ile ngoma?
Hapana. Kuchemka vipi? Nisikilize kwa makini na mashabiki wanisikilize. Ukiwa Sony Music, hata Alikiba alishakuwepo kule. Kashaondoka muda. Sawa, wasanii wengi washapita kule. Kule ukiwa pale kuna mikataba yao inaongea hivi, unachotaka kufanya mpaka uwashirikishe wao. Na show Mbeya mpaka uwashirikishe wao.
Naenda Kidimbwi kuna show mpaka washirikishe wao. Wale wanakublandi wewe. Yaani wale wako mikononi mwa kwako wewe.
Au Sony hao.
Hao. Kwa hiyo hawakuruhusu uende ukapiga show Mtwara. Show ina viwango gani vya Sony? Show 3,000 5,000. Why? Uko Sony Music. I make sense. Sawa. Hata collab ya Makonde na Dogo Aslay imetumika muda mpaka makubaliano ya mikataba ya Sony. Bana sawa, fanyeni collab. Kwa hiyo Aslay anaweza akatamani aimbe nyimbo kama kilivyofanya kazi nyuma. Leo tu ngoma, wiki ijayo ngoma, kesho kutwa ngoma, si ndo Aslay mipigo yake hiyo? Ngoma juu ya ngoma na ngoma zote zinapita huyo. Sasa Aslay sasa hivi hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu yupo kwenye mikataba, na wale jamaa mikataba yao mimi naikubali. Wanakublandi, wanakutoa kwenye utoto, wanakuleta kwenye ukubwa. Kwa hiyo Aslay kufanya collab na Harmonize, Harmonize katumia nguvu kubwa sana mpaka yani kutumia njia nyingi, yani mikataba mingi, yani mikataba inakuwa mingi tofauti tu bana, tupige ngoma kesho poa, mnaingia studio mnatoa ngoma inatoka. Unajua sasa bana, kesho banangu tukapige PA Mwanza, tupige show kidogo tupate hela kula. Kule mambo hayo hakuna. Kwa hiyo Aslay kila anachokifanya anapangiwa. Kwa hiyo anaweza akatamani apige collab na msanii yoyote leo, kesho, kesho kutwa, leo, kesho kutwa. Akapiga show sehemu tofauti tofauti kama mwanzo. Hivyo vitu sasa hivi havipo, ule ni utoto umeshaisha. Kwa hiyo sasa hivi ameshakuwa international. Kwa hiyo wale jamaa kile wanachokifanya lazima uwashirikishe. Na hawawezi kukuruhusu tu ukapiga show Mbeya, ukapiga show Kigoma, ukapiga show Mwanza. No. Ila kuna muda wanakupangia bana, hey, watakuwa kapiga show sehemu fulani. Wapi? Australia, Ujerumani. Kuna show zao wenyewe wanapigaga pigaga wale. Za international zile, za dollars. Unasoma? Baadaye wanaweza kuruhusu rudi nyumbani bana, naomba nipige collab hata 5 mfululizo. Poa. Yaani mpaka uombe. Sio kama wasanii wetu hapa kesho bana bro tupige collab bana, kesho tukapiga show wapi bana, kesho tuka no. Kule mambo yale hamna baba.
Unaikumbuka ile ngoma ya Dogo Aslay inaitwa Natamba?
Sana kitu pusha. Unajua pusha? Baba dogo ana ngoma tamu, dogo ana ngoma mzuri. Yaani ukizichukua ngoma za dogo zile zote play pale. Sawa? Alafu chukua ngoma za Zuchu play pale. Au chukua ngoma za Lava Lava play pale. Au chukua ngoma za Dogo Aslay zile zote, chukua ngoma za Marioo weka pale. Anaondoka Dogo Aslay. Ndio maana Marioo mpaka kesho anakwambia namkubali Dogo Janja.
Marioo mwenyewe anamkubali Aslay.
Vibaya mno. Na ndio aliyemleta kwenye game. Si alishaongea interview yake mara mwisho mwaka juzi. Mtoto mdogo anaimba na madogo wengi wakaacha shule sometime, wengine wakatoka mtaani, wakatoka chaka, wakatoka wapi, wakaingia studio na wakatoa ngoma. Kina Ibiskis tuliwaona, akina Babli tuliwaona. Sawa bwana.
Kupitia Aslay.
Kupitia Mr Blue. Aslay kwa juzi tu bada Babli, nimekuambia kina Babli. Sawa bwana, akina Ibiskis. You know what I'm saying? Wasanii wa kitambo wanakuambia. Kwa sababu ya nani? Dogo Janja anachana namuonaga nini ile fresh. Akaona ndo Dogo Janja nao wengi wakaingia kwenye game wakaanza kuimba. Dogo Aslay kaja kuwakumbusha tena kwamba bado watoto wadogo tunajua kuimba kama Blue kipindi hicho. Wakaanza kuingia kwenye game watoto kibao tu. Ndio hao akina Enoke, akina Mbosso, akina Zuchu, akina nani, akina nani, akina Marioo, sijui akina nani, akina watoto wadogo tu wanaimba imba sasa hivi. Aslay. Kwa Aslay kwangu the best baba. Kama Dinganyo anaongea hamna anopinga. Yes.
Kama dogo ni best, ni best tu.
Anajua Dogo Aslay aseme hivi bana, naenda kupiga show Mbeya. Naomba ule uwanja ule. Ule uwanja utatapika ule. Hawa akisema naomba shamba la bibi ile Mama Samia, nataka nikafanya jambo langu mwanao pale. Akimpa tu mama pale, watu wanatapika pale. Dogo ana nyota peke yake. Nyota ya Zuchu, nyota ya Mbosso, nyota ya Lavalava, nyota ya nani, nyota ya nani, nyota ya Marioo, nyota ya nani, hawamfikii dogo. Dogo ana upepo. Hapo dogo ana nyimbo. Sio nyimbo zao hizi za dogo, ana nyimbo za kusikilizika na familia. Mpaka familia inalia hivi. Na mtoto analia hivi nyimbo zake mkisikiza sebuleni. Aslay.
Natamba anaenda kusema kwa mama.
Acha babu. Eti afuazo anakuambia eti akapotea akapotea akapotea. Mna promo wasanii wenu akina nani hao sijui wanaimba imba vitu ambavyo havieleweki. Ni vipi bwana?
Kwani kuna wasanii wanapigwa promo eh?
Eti Chino wani si Chino wani si Chino wani eti yani Chino wani kweli umshirikishe na Diamond. Si upumbavu huo? Diamond ana mapepo yake. Lakini Mondi atabaki kuwa Mondi. Huwezi kumfanisha na Chino wani si Chino wani Chino wani.
Jana nimeona Mwijaku kwanza anampandisha Mr. nani Tom Flavour sijui nini. Anajua. Diamond 9 Tom Flavour 1, iko kitu ambacho hakipo. Yaani tunaharibu interview. Sawa? Tunaharibu matakwa ya media. Yaani inakuwa too much. Unasoma? Unajua balance story. Uweze kusema eti Diamond 9 ndo Tom Flavour 1. Iko ni kitu ambacho ni hakipo bro. Sawa? Yaani hapo ni kumzihaki Diamond. Unasoma? Yaani kumvunjia heshima. Ila kwa sababu Mwijaku na Diamond wanajuaje? Wanajuana. It is true, lazima wenyewe wanafahamiana. Lakini mimi siwezi kukuambia tele leo eti nikwambie labda eti Marioo eti na Diamond eti nikwambie eti Marioo mkali au eti Diamond umweke ni Marioo 9. Hawezi kuingia hata nusu pale au robo. Lakini na yeye ana nafasi yake kwenye mziki. Lazima basi story bwana.
Hebu tuzungumzie
Huwezi kusema eti mambo sijui iko kitu hakipo.
kwenye nafasi ya muziki sasa, yani namaanisha kwamba namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, Aslay unamweka nafasi ya ngapi kwenye top 5? Top 5.
Top 5 namba 5.
Aslay namba 5.
Haya.
Anavimba pale.
Atavimba namba 5, kama kutakuwa na 6 atashuka atafika namba 6, lakini kwenye 10 bora, kwenye wasanii wa Kibongo Flava 10 bora, Aslay yupo.
Yupo pale.
Sana.
Hajavuka kwenye 10 bora.
Ana umuhimu wake. Hiyo haipingiki.
Nadhani ana miaka 10 kwenye game of course.
Alafu mtoto mdogo miaka 10 kwenye game, kumbuka ameanza muziki na miaka mingapi? Lazima ulifahamu kwanza hilo.
Neno moja kwa Aslay.
Aendelee kuvimba na aendelee kufanya maisha yake, asiwasikilize hao chwala uchwala. Kuna mashabiki international. Hao chini wa chini hao wanaotumia tumia bando la buku mbili la buku buku, achane nao. Yes, huku tumeshatoka huko. Ameshamuona kipindi cha la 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 la, kipindi hicho kashatoka kule.
Unatamani kumuona Aslay anafanya kazi nyingine ama nyimbo nyingine na Harmonize?
Ipo collab.
Okay. Kwa hiyo kuna collab nyingine Aslay na Harmonize.
Ipo Addison. Ipo. Mipangilio tu ipo. Ana nyimbo na Harmonize, ana nyimbo na Ibra, ana nyimbo na wasanii kibao tu. Sema nimekuambia kule kuna mpangilio wa kazi. Yes, sio unatoa toa tu no. Yes.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.